Habari ambaye anafuatilia taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Kakamega, eneo la Malava, ambako mtazamaji, kiti hicho cha ubunge kiliwachwa wazi tarehe 17 Februari, wakati ambapo mbunge wa eneo hilo Malulu Injendi alifariki, na hivyo basi mtazamaji, ikawa ni sharti kwamba uchaguzi mdogo utafanyika ili kuweza kujaza nafasi hiyo. Kumbuka ni kiti ambacho awali kilikuwa na wagombea 9, lakini wawili wakajiondoa ili wapate kuwaunga wenzao mkono, ambapo Edgar Busiega wa chama cha DCP alijiondoa na kupeleka uungwaji mkono kwake Seth Panyako wa chama cha DAPK, na vilevile Joab Burudi wa chama cha Democratic National Alliance akajiondoa na kupeleka uungwaji mkono kwake David Ndakwa wa chama cha UDA. Kumbuka mtazamaji, eneo hilo la Malava huko kaunti ya Kakamega ni mojawapo ya maeneo ambayo awali yamekuwa na tetesi za kuibiwa kwa kura, lakini tume ya IEBC ikahakikisha kwamba ikawahakikishia wananchi na wapiga kura kwamba hapata kuwepo na wizi wowote wa kura. Kumbuka ni wapiga kura 94,000 ambao wanatarajiwa kupiga kura katika eneo hilo la Malava, Malava ikiwa ni mojawapo ya maeneo bunge 12 katika kaunti hiyo ya Kakamega. Tunazidi tu kukuletea taarifa za moja kwa moja kutoka katika maeneo tofauti ambako chaguzi ndogo zinafanyika. Kumbuka ni chaguzi ndogo 24 zilizoratibiwa, lakini 2 zikawa hazina ushindani na hivyo basi kuondolewa. Lakini kwa sasa turejee huko Malava na muona mwandishi wetu wa habari Apollo Kamau ambaye yuko tayari kabisa kwa mengi zaidi. Apollo, habari za sasa ni yapi ambayo tunatarajia sasa?
Kituo cha mabasi cha Malava, Malava Bus Park, ambacho ni kituo kinao wapiga kura 157 na kufikia sasa ni wapiga kura ama wapigaji kura 57 48 ambao samahani 48 ambao wameweza kupiga kura hapa, na kama mpiga picha wangu Marion Chebet anaweza tupatia taswira kamili ama picha kamili ya jinsi mambo yalivyo hapa, ni kwamba unaona hakuna la mno. Maafisa wa IEBC hapa wametulia wakisubiri wapigaji kura waweze kufika hapa watekeleze shughuli hii muhimu siku ya leo, ambayo shughuli yenyewe ni kumteua ama kumchagua mbunge wa eneo bunge hili. Kwa sasa kuna hali ya utulivu katika vituo vya kupigia kura ambavyo tumetembelea. Kumbuka kwamba asubuhi kulikuwa na machafuko hapa na pale, ambayo wakati tulifanya mazungumzo na mmoja wa wagombea ambaye ni wa UDA David Ndakwa aliweza kusema kwamba yale machafuko yamechangia kwa shughuli hii kuwa na wapigaji kura wachache sana, ambao kwa sasa inaonekana ni kwamba idadi ndogo itaendelea hadi mwendo wa jioni, ingawa kuna wale ambao wanasema hasa maafisa wa uchaguzi kwamba pengine wapiga kura wataweza kutokea hii masaa ya jioni kabla ya vituo kufungwa mwendo wa saa 11 jioni. Kwa hivyo kwa sasa hapa wanatulia tu wakisubiri hayo. Hapo asubuhi tuliweza kuona kwamba gari la kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa liliweza kuchomwa na vijana wasiojulikana katika eneo la Manyonje pale wadi ya Butali. Vilevile asubuhi kulikuwa na matukio aina yake katika eneo la kupigia kura ama kituo cha kupigia kura cha Lunyu, ambapo tuliweza kuzungumza na mgombea wa chama cha DAP Kenya Seth Panyako akisema kwamba ameweza kuvamiwa usiku wa kuamkia leo na amehangaishwa na vijana. Kwa hivyo kuna matukio hapa na pale, lakini kufikia sasa hali ni tulivu. Andrine.
Naam, asante sana Apollo Kamau. Bila shaka tutarejea kwako baadaye tuone shughuli itakuwa imefikia wapi, lakini kwa